Hakika kama viboko vingelikuwa vinafundisha basi punda angekuwa profesa mwana michezo mwenzetu. Karibu dimbani. Mimi naitwa Nicholas John. Ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri mno. Karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia kwenye kabati kubwa mno la Data Sports. Hakika no bla bla. Yako mengi lakini kubwa zaidi utakwenda kuwasha tochi kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ikumbukwe tajiri wa timu hiyo Mohamed Dewji Mo alizungumza kwenye mkutano mkubwa wa wanachama juu ya matamanio yake ya kubeba ubingwa wa Afrika ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi pamoja naye Geoffrey Mwamnyanyi legendari huyu kwenye masuala ya mpira wa miguu anakwenda kutueleza kinaga ubaga. Je, kikosi ambacho kimesajiliwa kinastahili kutuletea ubingwa ambao Mo ameuzungumza, ama dirisha dogo wana kazi pia ya kuongeza nyota wengine? Ikumbukwe pia kundi lao limejulikana na tulizungumza hapa kwa undani mno. Brother Geoffrey Mwamnyanyi, uko vizuri?
Namshukuru Mungu Cisco.
Uzima upo, ulalamiki?
Silalamiki kabisa.
Ndio, kama ulalamiki basi naamini uko vizuri, tunaweza tukaendelea hapa.
Namrudishia Mungu heshima.
Ndio.
Naam.
Bana, wakati Geoffrey Mwamnyanyi anasema na afya njema alalamiki, na mimi pia namshukuru Mwenyezi Mungu niko vyema mno, lakini wakati tunajiandaa kukupa madini mazuri, wacha nikupe taarifa njema kutoka Jaba Air Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Tanzania. Ni rahisi mno kwa maana wanasafirisha mzigo kwa gharama nafuu sana, lakini pia mzigo wako unafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Cha ajabu wanasafirisha mara 3 ndani ya wiki moja. Ni wewe tu juhudi zako za kukusanya mizigo usafiri upo mara 3 kwa wiki hii, si ya kukosa. Fanya maamuzi pap ili uletewe mzigo wako chap, alafu tengeneze okoto la kutosha. Mimi kwa sasa chochote kile naagiza kutoka China, mpaka boxer naagiza kutoka China. Brother Geoffrey Mwamnyanyi, boxer yangu umeiona hapo nje ile ninayotembelea.
No. Hilo iliyoko hapo juani.
Ile nimetoa China kupitia Jaba Air Solutions.
Sasa uliposema unaagiza chap, unaagiza pap, unapata chap, alafu unapata maokoto tap.
Pap wanakuletea chap. Hiyo imekaa poa. Yaani unaagiza pap wanakuletea chap okoto pap. Ndio. Bwana, tutazame kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kinaendelea kuimarishwa chini ya Fadlu, lakini nyuma ya hiki kikosi yuko bosi ambaye anatoa pesa zake kuhakikisha kwamba wachezaji wanakuja na wanaleta chachu kubwa na ubingwa kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mohamed Dewji Mo kwenye kikao ama mkutano mkubwa na wanachama alizungumza matamanio yake. Anahitaji kuleta ubingwa wa Afrika Tanzania akiwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa kikosi hichi cha kina Elie Mpanzu kinastahili kuleta ubingwa, kinatosheleza kuleta ubingwa, ama bado ana kazi ya kuingia tena chimbo kutafuta nyota wengine? Alafu na wewe mpaka sasa kwa kikosi chote cha Wekundu wa Msimbazi Simba, nataka unipe sajili zako bora zilizofanyika kwenye kikosi hicho.
Kuwa na malengo makubwa kama taasisi ni jambo zuri, lakini kuyafikia malengo hayo makubwa uliyoyaweka yanahitaji mipango sahihi, na mipango sahihi utakayoiweka inahitaji watendaji ambao watahakikisha hivi ambavyo mmevitengeneza kwenye mipango kutoka kwenye malengo vinatimia.
Yes. Yeah. Okay. Ndio. Yes.
Sasa kwenye klabu ya mpira wa miguu malengo yanaweza kawekwa na safu ya uongozi, lakini utekelezwaji wa hayo ambayo yamewekwa inafanywa na watu wawili, inafanywa na technical bench pamoja na wachezaji ambao wanakwenda kupigana uwanjani.
Okay. Ndio. Yeah. Yes.
Sasa nafikiri hapo ndio ambapo watu wengi wanapatolea macho, na nafikiri ndio swala lako la msingi pia limejidhatiti hapo.
Yes.
Ukisikiza kauli za mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji, utaona yeye anajikita zaidi kwenye malengo ambayo wao kama taasisi kwenye eneo la management wameyaweka.
Ameyaweka, okay.
Lakini swala la kuyatekeleza hilo ni jambo la pili ambalo kimsingi wao tena hawapo kwenye nguvu ya kuweza kutekeleza, isipokuwa wale ambao wanawaleta ndio wanapaswa kufanyaje kuyatekeleza.
Yes. Watekeleze hiyo mipango.
Sasa hawa ni wachezaji. Sasa swali ni je, kikosi ambacho Simba wanacho wanaweza wakaleta ubingwa wa Afrika?
Ndio.
Ukiniuliza mimi kwa haraka haraka, sasa nategemea ubingwa wa Afrika kwenye level ipi? Kwa level ya shirikisho au ligi ya mabingwa? Unataka kuzungumzia?
Kwa kauli hiyo imezungumzwa nyakati timu hiyo inashiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Nadhani tubaki kwenye hiyo picha ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Okay, Simba sasa hivi imegawanyika kwenye maeneo mawili. Sio mgawanyiko wa kimgogoro, nasema mgawanyiko kwenye hiki nitakachokieleza.
Yes. Okay.
Kuna mgawanyiko wa taasisi kuwa na uzoefu wa kucheza michuano ya kimataifa, na hapa unawazungumzia management, watu kama kina Crescentius Magori, unazungumza watu kama kina Abasi, meneja wa kwenye mtu wa logistics wa Simba, unamzungumza Patrick Rweyemamu ambaye ni meneja wa klabu wa timu ambaye amekuwa ana uzoefu wa kutosha na anaijua Afrika ilivyo, anajua namna ya kuingia na kutoka kwenye mpira wa Afrika.
Ndio. Okay. Yeah. Ndio. Meneja wa klabu. Yes. Ndio.
Unazungumza wako watu pale ambao wanajua wakienda sehemu gani wafanye kitu gani ili vitu viweze kutokea.
Yeah. Ndio.
Hilo ni eneo la kwanza.
Yes.
Eneo la pili linakuja kuwachukua technical bench pamoja na wachezaji.
Yeah.
Hapa na kwenyewe kuna variation, kuna utofauti. Kwenye eneo la technical bench, mwalimu Fadlu ni mwalimu ambaye amekuwa kwenye timu kabla kuja Simba ambayo imethibitisha ukubwa wake kwenye soka la Afrika. Yaani tayari wana kumbukumbu rejea ya kuwa mabingwa kwenye mpira wa Afrika.
Ndio.
Unazungumzia Raja Casablanca.
Blanca.
Lakini yeye kama mwalimu hajasimama kama kocha mkuu na kutoa mataji ya Afrika, iwe ni kombe la shirikisho au ligi ya nini ya mabingwa.
Okay. Yes. Ya mabingwa.
Kwa hiyo uzoefu wake wa kutoa ubingwa au kuwa kwenye timu ambayo imetoa ubingwa haumuhusishi yeye moja kwa moja kama mtu ambaye alikuwa anaongoza ramani, ila watu wengine ambao wamepita kwenye historia ya mpira wa timu ya Raja Casablanca, hao ndio ambao wanabeba hiyo nguvu, kwa sababu wao ndio wametengeneza hiyo ramani.
Yeah.
Kwa sababu yeye alikuwa ni mwalimu msaidizi, hata Jakatizo pengine Raja kwa anachukua labda hakuwepo kwenye timu ya Raja.
Okay.
Timu ambazo amezifundisha pia hazikufanikiwa kuweza kutoa ubingwa wa Afrika.
Ndio.
So picture ya ujumla ni kwamba mwalimu Fadlu anaangalia kutengeneza CV yake kupata kikombe cha Afrika kwenye upande wa shirikisho, lakini vile vile kuna baadhi ya wachezaji ambao wako ndani ya klabu ya Simba asilimia 99 kama sio 98 pia hawajatoa ubingwa wa Afrika na pengine hawajacheza hata fainali.
Yes. Ndio. Yes. Yeah.
Ukimzungumza mchezaji ambaye amevaa medali unasema huyu ni anajua testi ya mafanikio ya mpira wa Afrika, unamzungumzia ni Fabrice Luamba Ngoma.
Luamba Ngoma.
Wengine wote wanaobakia wapo wanaishi kwenye hiyo ndoto ya kwamba na sisi tuvae medali ambayo itakuwa inaonyesha kwamba sisi ni machampioni wa upande wa shirikisho au kama ni ligi ya mabingwa, basi hiyo ndoto inaendelea kuwepo.
Medali.
Kwa hiyo ndoto ya taasisi pamoja na watendaji wake, ukimwondoa Fabrice Luamba Ngoma, wote wanafikiria kuanza kuvaa medali ya kuwa mabingwa kwenye hilo eneo.
Ndio. Ndio.
Unakumbuka mwaka 93 Simba walifika finali ya kombe la washindi, lakini ni tofauti na sasa michuano sasa hivi ambayo ni ya shirikisho.
Finali. Yes.
So na hata hivyo walivaa zile medali, lakini ni medali za mshindi wa ngapi? Mshindi wa pili, lakini hazikuwa medali za bingwa.
Wa pili.
So sasa hivi wanachokitafuta ni medali ya kwamba mimi nimevaa medali ya kuwa bingwa.
Okay. Bingwa.
So taasisi nzima hakuna mtu ambaye amevaa medali isipokuwa ni Fabrice Luamba Ngoma.
Nzima. Ngoma.
So hiyo njaa na shauku ndiyo inayokaa nyuma ya sentensi za Mohamed Dewji kwamba sasa hivi tunafikiria sasa hivi kutengeneza historia nyingine ya kuvaa medali.
Dewji.
Sasa ukishafika kwenye eneo la kuvaa medali, unatakiwa uangalie uwezo wa wachezaji pamoja na technical bench, pamoja na mipango yenu nyinyi kama management inawezaje kuwafanikisha nyinyi kuweza kutoa huo ubingwa ambao mnaufikiria.
Ndio. Yeah. Ndio.
Swali ni unaweza ukatoa ubingwa na wachezaji ambao hawana experience ya kucheza michuano hiyo kwenye ngazi pengine labda kucheza finali au nusu finali kwa sehemu kubwa.
Yeah. Ndio.
Swali ni wachezaji ulionao wana maturity ya kutosha kuweza kushindana na baadhi ya timu ambazo zipo kwenye michuano hiyo ambazo zimetengeneza vikosi vyao na vina uzoefu pia na wachezaji ambao wana klasi ya kushindana na kutoa ubingwa.
Ndio.
Hayo ndio maswali mawili ambayo Simba wanapaswa kufanyaje kujiuliza. Ukienda kwenye ile eneo ukianza kufanya analytical analysis, utagundua Simba ina asilimia 40 ya wachezaji ambao wanaweza wakasema sisi tunashindana kutoa ubingwa sababu tumeshacheza kwenye michuano, lakini hatujafikia tu hata kucheza nusu finali.
Okay.
Hapo utamgusa Che Malone Fondoh, utamgusa sijui Kibu Dennis, utamgusa Shomari Kapombe, utamgusa Pimpin Kamara, utamgusa Aishi Manula, utamgusa umesema nani?
Yes. Mohamed Hussein. Yes. Yes. Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein Tshabalala ambaye ni team captain.
Yeah.
Utagusa wachezaji kadhaa ambao unasema hawa wameshathibitisha kwamba wanaweza kushindana kwenye mpira wa Afrika Na wakakupa kitu ingawa hawajafikia hayo mafanikio.
Ndio. Okay.
Fabrice Luamba Ngoma huyo ndio exception, ana daraja yake kwenye klabu ya Simba.
Ndio.
Lakini ukiangalia wengine kina Jean Charles Ahoua hawajafika bado popote, kina Deborah Fernandez Mavambo hawajafika popote, kina Edwin Balua hawajafika popote, Steven Desse Mukwala hawajafika popote isipokuwa cheza na Asante Kotoko wakati wako kule.
Okay. Yes.
Kina Joshua Mutale wameishia tu hapo na Power Dynamos, hawajafika bado kokote kwa maana ya umbali kwenye mashindano.
Yes.
Kwa hiyo kikosi kwa sehemu kubwa sana unaona kama hakina wachezaji ambao unasema wanaweza kutafsiri ukubwa wa mashindano kwenye kucheza, kwa sababu tayari walishakuwepo, ila wanatumia tafsiri mpya kwenye fahamu zao wakiwa ndani ya mashindano ili kuweza kufanikiwa.
Okay. Ndio.
Sasa ikishakuwa hivyo, inategemeana na mtakavyokuwa mmejidhatiti kujitolea.
Okay. Yeah.
Kama mtajitolea kwa asilimia kubwa kuweza kushindana ambao wamekuwa tayari kwenye mpira kwenye kushindana na wanaweza kutafsiri, tafsiri yake ni kwamba mnaweza mkasogea kwenye hatua za juu sana.
Ndio.
Lakini ukiniambia moja kwa moja kwamba Simba wanaweza kwenda kutoa uchampioni wa Afrika kupitia shirikisho kwa timu zilizopo kwenye kombe la shirikisho, naweza kukupatia pengine mimi kwa mtazamo wangu naweza kufikiria Simba wanaweza kufika hatua ya nusu fainali, lakini kutoa ubingwa wa shirikisho asilimia zangu bado hazifiki kwenye level ya 100. Yaani bado wanaweza kacheza pengine kwenye 75, 80, ikitokea na wao wamefanya bidii sana pengine inaweza kuwezekana.
Okay.
Kwenye mpira yote yanawezekana.
Ndio.
Ila kwenye uhalisia juu yako una timu kama RS Berkane ambao wameshaji siku za hivi karibuni wamejipambanua kwamba wao kucheza fainali na kutaka kuwa mabingwa ni haki yao.
Yeah.
Waliwafunga mpaka TP Mazembe msimu ule wa mwaka juzi ule, wakati Mazembe anacheza nusu fainali na wao akawaondoa. Unazungumza Zamalek, moja kati ya timu ambayo ilipoteana hapa katikati, sasa hivi imeamua kufanyaje? Inarudi.
Imeamua kurejea.
Kuna timu kama USM Alger ambao walicheza fainali na msimu wa mwaka juzi na Young Africans na wakatoa kombe kwa kuwafunga Young Africans hapa Dar es Salaam, na wao wakaenda kufungwa kule nyumbani kwao. So picha ya ujumla, kuna timu kama tatu ambazo zitakuwa ndio kikwazo kwa nani? Kwa Simba. Kama hizi zingine Simba wanaweza wakapambana kucheza nazo sawa sawa.
Okay.
Kuna timu kama CS Sfaxien ambayo watu wengi hawaitilii mkazo sana, lakini kwenye kundi la Simba ambao pia kwenye kundi moja wanapaswa kuiangalia kwa jicho la pili, kwa sababu wana uwezo mkubwa pia kuweza kucheza. Kwa hiyo mimi ukiniambia maneno ya Mohamed Dewji nitakwambia ni maneno ambayo yapo kwenye malengo ya timu, lakini kwenye eneo la uhalisia bado sijaona kama kikosi cha Simba unaweza kukipa garanti kwamba kinaenda kutoa ubingwa.
Okay. Yeah.
Yaani kuna timu ambazo unatoa garanti. Nakupa mfano kwenye ligi ya mabingwa, pamoja na usajili mkubwa ambao amekuwa anaufanya Mamelodi Sundowns, bado kutoa ubingwa imekuwa ni changamoto.
Yeah.
Pamoja na usajili mkubwa ambao amekuwa anafanya labda Wydad Casablanca, kutoa ubingwa mara nyingi imekuwa ni changamoto.
Changamoto.
Timu ambayo imeshathibitisha kwamba sisi tulipofanya usajili umetulipa, na kwa sababu wana hiyo nature ya ruti ya mpira wa Afrika, ni Ahly peke yake ambayo ni mabingwa wa historia kwa kuchukua mara 11.
Yeah.
Wengine tu wanabakia ni kama vile wanagusa wanatoka. Esperance Sportive de Tunis wamefanikiwa na wenyewe pia kwenye kufanya kwa kitu, lakini si katika ukubwa ambao wamefanya Al Ahly ya Misri. Kwa hiyo ukienda kwenye maeneo mengi waliwahi kufanya hivyo miaka ya nyuma hapa TP Mazembe mabingwa mara 5 kwenye michuano ya CAF.
Okay.
Unachukua hiyo picha unaona ni ngumu sana kwa timu kusema moja kwa moja tunakwenda kutoa ubingwa. Yes, mnaweza mkawa na kikosi, mnaweza mkawa mnapambana, mnajitolea, lakini kutoa ubingwa wa Afrika iwe ni kwenye shirikisho au ni kwenye Champions League inahitaji nguvu za ziada na hilo jambo kuweza kutokea.
Yes. Okay.
Naam.
Sawa, tumalizie kwa kutazama sasa namna ambavyo mpaka sasa hivi kwenye zile sajili ambazo zimefanyika ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na hizi ambazo zinaendelea kuongezwa kwenye kikosi hicho. Zipi sajili zako bora na wapi Simba wanatakiwa waongeze nguvu hasa kwenye dirisha dogo? Mohamed Dewji amesema kwenye swala la fedha sio shida, na ndio maana umeona kina Mpanzu wanakuja kwenye nyakati ambazo hauwezi kutarajia wachezaji kama wataongezwa.
Mimi ungeniambia dirisha dogo nifanye nini? Sijajua mahusiano yaliyopo kati ya Simba na Aishi Manula,
Yes.
lakini kwa siku za hapa nyuma kidogo tumeona changamoto iliyokuwepo.
Yeah.
Mimi ningemruhusu Aishi Manula aende, ningebakia na Musa Pimpin Kamara, lakini ningembakiza pia Ayub Lakred, ningempunguza kikosini Joshua Mutale,
Kamara, yes. Mutale.
Bwana, sajili mpya hiyo.
Ningempunguza Joshua Mutale na ningemuongeza Faisal Salum kwenye hilo eneo, alafu waje kushirikiana na kina Elie Mpanzu.
Okay.
Lakini pia ningejaribu kuangalia mshambuliaji mwingine ambaye kwangu mimi nasema angekuja kuongeza kitu kingine.
Yes.
Japokuwa ameonyesha tu ni form, lakini ukimwangalia picha ya undani kidogo kwenye eneo la technical quality, ningejaribu kuamini ubora wa mshambuliaji kutoka Singida Black Stars, I mean Fountain Gate, Mwalimu ambaye nafikiri anaongoza kwa ufungaji bora sasa hivi, yule Mzanzibari.
Yes.
Ningemchukua yule alafu ningemrelease Steven Desse Mukwala.
Mukwala.
Ningefanya huo usajili. Lakini mtu mwingine ambaye ningemrelease Duchu, aende akapata nafasi nyingine ya kucheza kwenye maeneo mengine.
Okay.
Waliobaki bado ningeacha timu katika shape ile ile.
Ndio.
Kwangu mimi haya ndio maeneo ambayo ningesema ningefanya maboresho.
Ndio.
Yaani sioni maboresho mengine makubwa zaidi. Ningempunguza Desse Mukwala na ningempunguza pia nimemtaja nani kutoka Zambia?
Desse Mukwala, Mutale.
Budo, Joshua Mutale Budo.
Mutale.
Alafu Faisal angechukua nafasi ya Budo, alafu yule mwalimu angechukua nafasi ya Desse.
Mukwala.
Na ni kwa nini mwalimu? Ni kwa sababu akiumia Christian Ateba, Simba hawana mshambuliaji mwenye sifa za kuwa center forward kama ambavyo alivyo Ateba. Utamlazimisha acheze Desse Mukwala kwenye hilo eneo, lakini hutopata ambacho unakihitaji tactically.
Okay.
Lakini vile vile najua utakuwa umepunguza gharama ulio ya mshahara pengine na nini kwa ambayo unamlipa mshambuliaji wa kigeni pamoja na taratibu nyingine za kwenye nchi yetu za kodi na vitu vingine, na unaweza kumpata mshambuliaji ambaye ukimlipa vizuri kwa kiwango kile kingine cha Desse Mukwala atajitolea na kukupa kitu kizuri ndani ya uwanja.
Ndio. Ndio.
So mimi kwa mtazamo wangu nitaweza kufanya. Na kwa nini Faisal? Kwa sababu Faisal akicheza kwenye lile eneo na watu kama kina Deborah Fernandez, alafu juu yake ukawa na hao watu ambao nimekutajia, utakuwa unapata magoli kutoka kwenye miguu ya watu wawili tofauti kwa urahisi, kwa sababu ni technician kweli kweli.
Okay.
Naam.
Ndio, bwana, hayo ni maoni yake brother Geoffrey Mwamnyanyi juu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Dirisha dogo Simba wanakuambia pia wana kazi kubwa mno. Maoni ni mengi, na wewe pia unaweza kudondosha maoni yako hapa kama ilivyokuwa mdau wetu bwana Musa Mayemba. Ni kijana hatari kweli kweli huyu bwana Musa Mayemba, mtu wa watu kutoka pale Mbeya, yuko vizuri sana Musa Mayemba. Pia unaweza ukamtafuta huku huku YouTube naye ukatazama namna ambavyo anaweka highlights zake kali mno. Bwana Musa Mayemba ni miongoni mwa wadau wakubwa sana wa Data Sports. Hakika no bla bla, tunaendelea kukupa kile kilichokuwa bora zaidi. Mimi naitwa Musa Mayemba.
Musa, anaitwa nani bwana? Itabidi Musa Mayemba tutafutane.
Musa Mayemba.
Tutafutane.
Nitakupa namba yake.
Hamna tatizo.
Nitakupa namba ya bwana Musa Mayemba.
Mayemba.
Mwamba kweli kweli. Hata hapo YouTube ukiandika Musa Mayemba anakuja.
Yeah.
Utafurahia mambo mazuri sana.
Oh.
Miongoni mwa vijana unaweza kusema ma content creator.
Mimi ni muumini wa vijana wanaojiongeza.
Yes. Basi Musa Mayemba ni miongoni mwao.
Karibu.
Ndio. Bwana, mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera amesimama Odon Nuru, brother hapa legend kweli kweli. Geoffrey Mwamnyanyi amezungumza mengi na mazuri, umepata kuelewa vizuri mno. Asante kwa kuwa nasi sako kwa bako. Nikusii tu uendelee kuselelea matangazo yetu yote yanayofuata kutokea sasa. Kwa heri.